Kwani Mungu ni mbea mbea? Mungu ni nani? Ni roho. Na wamwabudu imepaswa kumwabudu katika roho na kumbe wewe unatakiwa uhubiri watu wengine wayajue matendo ya Mungu mahali hapa kwa jina la Yesu. Yuko mtu mmoja ananielewa? Hiyo ndiyo baraka, na huko ndiko Mungu alikoamuru baraka. Kuna jambo, kuna tangazo moja la muhimu mzee wa kanisa amesema, unanielewa? Na kuna matangazo mengine umeshasikia, unanielewa? Na uyafanyie kazi. Tunaelewana? Ehe. Tangazo moja la msingi sana na la muhimu ambalo mzee wa kanisa amesema, sijui nianzie yenyewe. Na kuna kazi ya kubariki mtoto, ila naomba tubariki mtoto kwanza, maana tusije tukasahau. Mama aliyetuma ujumbe wa kubarikiwa mtoto aje. Aliyetuma ujumbe wa mtoto wake kubarikiwa aje. Kwa sababu najua nikitangaza hili tangazo, muda tu tena wa kusema njoni tubariki mtoto naweza nisiuone. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, karibuni kwa ajili ya kubariki mtoto. Tubariki mtoto. Tunaongozwa na kitabu cha Luka sura ya pili. Luka sura ya pili. Luka sura ya pili. Tunataka tumuone Mungu akituinua, akitutegemeza, akitubariki, akitupigania. Yuko mtu mmoja ananielewa? Kumbuka mtoto huyu bibi yake alishuhudia hapa. Alishuhudia Mungu alivyomtetea. Na Mungu ameruhusu afike madhabahuni leo. Neema ya Bwana. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Kuna watoto wengine unakuta anaitwa jina kabla hata hajachukuliwa mimba. Mtoto huyu jina lake anaitwa Neema. Namtamkia baraka. Baba, umesema nikibariki umebariki wewe. Na umesema mimi nikibariki umebariki wewe, na atakaye laani atalaniwa. Mtoto huyu nambariki kupitia madhabahu hii. Neema, umebarikiwa maana Bwana amesema baraka juu yako. Na ukawe lango la baraka kwenye familia na kwenye malango na kwenye kazi ya Mungu. Shuhuda za kweli zikaendelee kuishi kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Mizimu na mateso yote yakauke mara hii. NGUVU ya sifa ikakutoe kwenye gereza la mateso, gereza la mizimu, gereza la laana na mahangaiko ya kila namna. NGUVU ya sifa ikakutakabali, nawe ukainuke katika Bwana. Ninakutamkia baraka, uzima, uhai na utakaso wa Mungu. Mipango yote ya kuzimu ikavunjike. Magonjwa ya Misri hayatakukaribia na magonjwa ya dunia hii hayatakukaribia. Ukaongozwe na kusaidiwa na Roho wa Mungu. Na kupitia wewe na wengine wote, hata yule aliyeko hospitalini akaendelea kuwa salama na kuwa salama yeye na uzao wake. Mungu akaendelea kujitukuza akilinda hata wamama wale ambao majira yao yamekaribia. Na hata wale wanaolia na kuomba Mungu tutendee, Mungu akawatendee na wakapate wana, wakakumbatie watoto wao panapo mwakani majira kama haya. Natamka haya kwa sababu Bwana ameachilia neema juu yako ewe Neema, na Mungu akadhihirishe nguvu na uweza wake. Hata kama iko nguvu iliyokuwa imesimama kinyume chako ikayeyuke. Magonjwa na kila aina ya changamoto za dunia hii vyote vikayeyuke kwa jina la Yesu Kristo. Uwe hai kwa neno la Bwana. Atakaye kutazama kwa jicho la uharibifu akaharibikiwe. Atakaye kutazama kwa jicho la baraka akabarikiwe. Mungu mwenye enzi akulinde na kukuokoa daima katika jina la Yesu. Amen. Neema, neema. Mwana Mungu, kaa uweponi mwa Bwana. Ninakushangaa wewe ambaye mawazo yako hayako kwenye uwepo. Mungu ameamuru ukombozi. Na ili tuweze kubarikiwa lazima tukombolewe. Hiyo ndo kanuni ya Mungu. Huwezi ukabarikiwa bila kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa na mtu Hataki kutajirika afu atajirike. Hata akitajirika utajiri ule utaharibika, kwa sababu hataki utajiri. Lakini kama mtu yuko anataka kutajirika, akitajirika utajiri utadumu, maana ataujali na kuutunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu hawezi akatendea roho ambayo haitaki kutendewa na yeye. Neno liko wazi linasema akawaponya wenye haja ya kuponywa. Hiyo ni kanuni. Yesu Kristo makutano walimwendea. Leo hii ufikirie tu watu wamekuja kututembelea, lakini Mungu ananiambia ndani yao kuna mtu anatakiwa kukombolewe mara hiyo. Ina maana wamekaribia kwa madhabahu wakiwa na haja ndani ya mioyo yao. Ndio maana Mungu anaona mahitaji yao. Endelea kukaa uweponi mwa Bwana. Wakati wanaendelea hapo, nimekumbuka tangazo. Mwalimu wa kwaya amenishirikisha hili tangu muda na vile amenikumbusha leo. Wana wa Mungu, ibada zetu sasa ziko live, na kama utakuwa na TV kama hiyo hapo ambayo ni